Hii inaeleweka. Mimi ni mzazi wa Himid Mao Mkami. Ya, mimi ndo baba yake mzazi. Kwa hiyo nafikiri kapita mle mle kwenye njia, sababu mimi mwenyewe nimecheza mpira tena kwa kiwango kikubwa tu. Kwa hiyo nafikiri na yeye amepita kwenye njia hiyo.
Himid Mao Mkami yuko Misri sasa hivi. Ni muda mrefu sana amefanikiwa kucheza mpira Misri. Na mpaka sasa ni kama vile ametengeneza legacy kwa watu wengine wanatamani kuweza kufika huko. Wewe huwa unaongea naye nini?
Kikubwa unajua, kwanza anajitambua. Na nashukuru Mungu kwa kweli, hiyo ni Mungu mwenyewe. Ana discipline ya hali ya juu. Unajua kwenye football au kwenye kazi yoyote lazima uwe na discipline, ndio ile kazi itakuwa sawa sawa. Na amezingatia kwenye hilo, kwa sababu kikubwa sana anamwambia fanya kazi yako kama vile unavyotakiwa kuifanya. Usimwangalie nani, usiangalie wapi umeenda, lakini fanya kazi yako ile sehemu ambayo ulioenda, kila mtu atajua kazi unaifanya. Kuwa na discipline.
Hapa Enjoy Soka vijana wako wengi wana vipaji. Wewe kama coach unapata ugumu gani kwenye kuwa select?
I say kwa kweli ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu unaona kabisa hawa jinsi walivyo na talent zao, unaona wapi wanakwenda. Yaani lazima tuhakikishe kwamba tunafanya kazi ambayo tunawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kule mbele unapangalia unaona wapi wanakwenda. Mbona hapa nina watu ambao kwa kweli wameiva. Wapi tunaenda? Ndio maana tunajaribu kutengeneza, tuangalie namna gani tutakavyotoka sisi kama Enjoy Soka iwe timu kabisa, tuendelee mbele. Kwa sababu hawa tunawapeleka wapi? Huko tunapotaka kuwapeleka na kwenyewe wapo.
Kumejaa.
Kumejaa, chance ni ndogo. Kwa hiyo lazima mtu uwe na kipaji kikubwa mno ili uweze kupata nafasi hiyo. Na tunajaribu kutengeneza hiyo. Yaani mimi kazi yangu hapa, hata ukiniletea yule ambaye unamuona kwamba huyu hawezi, mimi kazi yangu kumweka sawa na ataweza, kwa sababu nina njia zake. Nina njia za kumfanya awe hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye hilo, kwa sababu wengine wamekuja hapa hawakuwa na mwelekeo, lakini nimejaribu kuwaweka sawa, tunaenda vizuri, kwa sababu Mlisho naye ananiambia bwana nakuletea mtu, naambia wewe leta tu.
Tutampika.
Tutamtengeneza. Na kweli tunawatengeneza kama unavyoona. Wanacheza vizuri kwa sababu unamuona kabisa watu wanakimbia, mpira unapita kwenye njia. Kwa hiyo hivyo.
Sawa. Kwa ufupi sana, Himid Mao Mkami ni mwanao, si ndio?
Yeah.
Wewe umepita vilabu vikubwa sana Pamba, umecheza kwa level kubwa sana.
Sawa, sawa.
Kwa uchache sana vijana ambao ni kama sisi ambao tulikuwa pengine hatupo wakati huo. Kidogo tupitishe hapo tuweze kufahamu kwa ukubwa wake. Bunge lilikuwepo?
Yaani mimi namshukuru Mungu kwa sababu mimi nilikuwa nikicheza wakati wangu. Yaani watu opponent timu nyingine wote wananizungumzia mimi, mwalimu, wachezaji, hebu muangalieni Mao. Shika Mao. Unaona, yani kila mtu atakuwa na ile pressure kwamba huyu jamaa akipata mpira itakuwaje, kwa sababu nilikuwa sina mwelekeo. Hicho ndio nilikuwa nawaacha watu. Kwenye first touch mimi ujue lazima unikute. Kwa hiyo nilikuwa nawaacha watu, nikishika mpira timu nzima inacheza. Timu nzima opponent wanayumba, timu yangu inatembea. Kwa hiyo kile ndio kilikuwa sifa yangu kubwa. Nilikuwa naweza kufanya turning wakati wowote, sehemu yoyote, na watu wakafanya movement, tukaenda tukascore.
Kwa kile ambacho ulikuwa unakifanya ndio kipeleka Enjoy Soka.
Yes, nataka vijana wawe hivyo, wawe flexible kwa ajili ya turning, kwa ajili ya changing. Mpira unajua lazima ucheze na changing. Lazima pressure iwe kubwa. Unataka kuscore lazima uonyeshe speed yako ya kwenda kuscore. Lazima kuwe na interchange. Mpira upate njia.